Almautu wahid, tanawuat alasbab walmautu wahid. Sababu ni nyingi, lakini mauti ni yale yale. Na kitu kikubwa chatakana ibra na kuangalia mifano ambayo kwamba yameatwa na wale walioondoka. Wameondoka wengi, na kila mtu ana mfano wake. Wa tilka al-amthalu nadribuha linnas. Sheikh Abdallah ni katika watu waliokuja Nairobi. Kuna na watu nyuma walikuja wakafanya, kila mmoja akafanya kwa upande wake. Huu msikiti huu aliyekuja hapa kiitwa Abdallah pia vile vile akiitwa Sheikh Abdallah Khatibu. Huyu ndio alikuwa khatibu katika Lamu Riadha. Akaja hapa akabuni huu msikiti, ndio ukaona ukaitwa Riadha. Akasomesha, akatoa wanafunzi. Na hii elimu ndio kitu muhimu sana. Huyu ametoka katika kitovu cha elimu na natija tumeiona hapa. Wanafunzi wao wamesimama. Ni mfano mmoja tu kama yeye mwenyewe alivyojitambua, lakini wakamu wakamu aliwasomesha Lamu. Baada ya kusomeshwa akafanywa na mwalimu, na yeye alilelewa. Elimu kuna kitu muhimu sana ambacho kwamba watu wa kisasa wajaribu kukuigiza. Wewe hupati udokta PhD mpaka uwe na mtu wako, mwalimu wako akusomeshe, ukae naye, wende naye bumper to bumper. Elimu yetu sisi ni namna hiyo, si elimu ya kusomwa kwenye madeski, ni elimu ya kulelewa. Kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna wa bima kuntum tadrusun. Ukiona vaelea huwa vimeundwa. Sheikh Abdallah ametoka kwenye mikono, alhamdulillah, imeonekana kazi yake, imeonekana akhlaqi zake. Husnul khuluq husi kitabu, si ufungui kitabu ukasoma. Husnul khuluq huwa ukitendewa, wafanywa utende, na wale wakutendeshao wao pia wana mfano mwema. Tuwashukuru walimu zake, wala rasihim Ustadh Muhsin. Tumeiona kazi ambayo umeitoa. Hii ni moja katika kazi wakamu wakamu, na hii ndiyo Uislamu. Yataka tushikamane pamoja kusambaza Uislamu. Uislamu wapambana na shida kubwa sana katika 21st century. Kuna mawimbi makali sana ambapo kwamba kule nyuma kulikuwa hakuna. Elimu za asanid hakuna tena ya kupokea baada ya kupokea. Na hii ndiyo njia moja ya kuvunda madaris, ya kuvunda misikiti. Misikiti ilikuwa ni madrasa. Huu mfano wa Nairobi, mfano ni huu.
Sheikh Abdullah Khatibu amewatoa watu kama kina Sheikh Chole, na kina Sheikh Chole wakatoa tena wanafunzi kuwasomesha naklan na kusomeshwa adab. Etiquette ndio kitu muhimu sana. Mmoja katika wanazuoni wakubwa Masri akiitwa Qasim alikuja kwa Imam Malik. Aliondoka Masri akaja kwa Imam Malik, akaketi kwa Imam Malik miaka 20, akawa husoma etiquette, adabu peke yake. Baada ya miaka 20 wamekuja watu kutoka Masri katika kijiji chake, akaenda kuwaangalia. Mmoja alipokuja kumwangalia akamwambia, nyinyi mtoka kijiji fulani? Naam. Mwamjua Kasim? Yule asema huyo ni babangu, alimuoa mamangu akaondoka, mtoto asha miaka 20 yuwasoma. Elimu haisomeshi kwa miaka 4 ukashomba jua. Watu wameketi wakasoma miaka 20 na asema miaka 19 afundishwa etiquette, adabu peke yake. Ustadh Abdallah amesoma zisomeka, watu wa Nairobi wamjua, wala yunabiuka mithlu khabir, wala sisi hatumjui kama nyinyi mmeketi naye, mumeona zile akhlaki ziko namna gani. Yataka Waislamu wawe na durus ndani ya misikiti na mashekhe wawafundishe watoto akhlaki zaidi na tabia zaidi na ulum za sanad. Sanad imekuwa hakuna tena, kila ainukiaye ni Sheikh Google tu ndio sanadi alionayo. Huyu bwana ameinukia ndia sawa kabisa. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika. Istiqama khairun min alfi karama. Istiqama alikwenda mwendo mzuri kabisa, umeshuhudiliwa na watu wote. Wa antum shuhadaullah fil ardh. Amekufa na la ilaha illa Allah, ameinukia na la ilaha illa Allah, ameitumikia la ilaha illa Allah. Taban malaika wamekuja washamwambia, alla takhafu, usiogope, wewe uko fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, usiogope, wala tahzanu, wala usihuzunike kwa uloyawata. Yale uloyawata Mwenyezi Mungu atayaendeleza vile vile. Ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bi khairin minha au mithliha, Mungu ataleta badali, si jambo kubwa. Wama dhalika ala Allahi biaziz. Umu Salama alipofiliwa na Abu Salama alilia sana, manake alikuwa haoni kama Abu Salama. Abu Salama ni yule wa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ni Abu Salama, mtu wa kwanza atapewa kitabu chake. Kuna zaidi ya Abu Salama? Akalia sana, akaambia Mtume, Umu Salama alia na husni, na tabaan alainu tabki walqalbu yahzan, yeye Mtume alilia.
Yeye Mtume alimshika Ibrahim akalia. Yeye Mtume alipofika Madina baada ya Uhud, mji mzima walia, kila nyumba alia. Akaangalia akasema, aina bawaki Hamza, wako wapi wenye kumlilia Hamza? Hamza ni mgeni, hana nyumba. Basi watu wote wakatoka wakaja kwa Mtume. Mtume akawaregesha kabalala, limemtoka lile ni huzuni kubwa sana. Sasa huzuni yote hiyo, lakini Mtume akamwambia, sema Allahumma ajirni fi musibati, nilipa katika msiba wangu, wa khuluf li khairan min, unipe badali, unipe badali mzuri. Ummu Salama hakuona kama kuna badali zaidi ya Abu Salama, lakini ameambiwa na Mtume. Watu wakishakuambiwa na Mtume kwisha, hakuna mambo ya kufikiri. Akasema baada ya kumaliza eda, Sayyidina Abu Bakar ametumwa na Mtume kumtakia Mtume Ummu Salama. Ummu Salama amwambia Abu Bakar, sadaqa Rasulullah, amesema kweli Mtume. Mvipi mimi nakwambia akutaka wewe, anaambia sadaqa Rasulullah? Kwani Mtume ni mrongo? Kaambia la, alinambia mimi alipokufa Abu Salama niseme hivi, Allahumma ajirni fi musibati wa khuluf li khalaf. Basi mimi nimesema, lakini nilikuwa sina yakini kubwa kwamba nitapata mume zaidi ya Abu Salama. Mimi nikiwatia nyinyi kwenye mipangilio, nyinyi bado hamujafa. Lakini kweli Mtume ni badali mzuri, amekuja badali mzuri. Kwa hivyo wama dhalika ala Allahi biaziz, na kutatokea Mwenyezi Mungu atamleta. Mwenyezi Mungu hashindwi na kazi ni watu waweko tayari tu. Watu wakiwa tayari Mwenyezi Mungu ataleta. Tuwe na husnu dhanni billah. Kitu kikubwa kuwa na dhana mzuri kwa Mwenyezi Mungu. Huyu ametuletea na aweza kutuletea bora zaidi. Mwenyezi Mungu atamweka mahala pema. Allahumma iftah baba samai li ruhihi, Allahumma iftah baba samai li ruhihi, Allahumma iftah baba samai li ruhihi, Allahumma laqinhu hujjatahu, Allahumma laqinhu hujjatahu, Allahumma jafi al-ardi am jambihi, Allahumma khulfu khalafan salihan, Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammadin wa ali Sayyidina Muhammad la tu'adhibhu, Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammadin wa ali Sayyidina Muhammad la tu'adhibhu, Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad la tu'adhibhu, wa khulufu khalafan salihan, walhamdulillahi rabbil alamin, wal afu minkum.